Wanacheza wapi? Uwanja wa Taifa. Na ndio maana ukiangalia misimu yote Simba na Yanga wanakuwepo wanapataga matokeo kila mechi kwa uhakika, kwa sababu uwanja wao nyumbani ni mkubwa. Leo hii Simba na Yanga uwanja wao nyumbani ni KMC ni mdogo. Kwa hiyo akienda kucheza mechi kwenye uwanja mkubwa ndio shida kama unaiona ile. Unakumbuka, nisikilize. Unakumbuka mechi ya Simba tunacheza ya shirikisho ya kwanza, unaikumbuka?
Naikumbuka hiyo.
Tulipata matokeo ya aina gani? Sio ya kusuasua.
Ya kusuasua vibaya mno.
Unakumbuka mechi tunacheza mpaka tunaua viti pale uwanja wa Mkapa, unakumbuka?
Naikumbuka.
Hajapata matokeo ya kusuasua.
Dakika za jioni.
Tafsiri sahihi, ule uwanja ni mkubwa. Mechi za Yanga uwanja wa Mkapa unazikumbuka? Zote za Yanga unazikumbuka?
Nazikumbuka zote.
Matokeo yake unayakumbuka?
Nayakumbuka.
Tafsiri sahihi, ule uwanja KMC unadumaza wachezaji.
Kwa hiyo mrudishwe kwenye uwanja wenu.
Narudia, kama sio kocha, kama wewe mlopokaji, kama sio mtu wa mpira huwezi kunielewa. Ila kocha aliyosoma, Fadlu akiniangalia anajua mimi naongea nini.
Lakini si mpangaji.
Kocha.
Sio mpangaji. Kama una CV, kama huna diploma ukocha, hauna leseni ya CAF Pro kama mimi, huwezi kujua mimi naongea nini. Ila kama shabiki huwezi kujua. Utaanza kulaumu, oh sijui Karia, si Karia ndo Karia kamwambia kocha asifanye sabu. Yaani huyo Karia unaomlaumu huyo ndo kamwambia Fadlu asifanye sabu.
Hapana.
Ni uwanja ambao umepelekea wachezaji kukata pumzi, si ndio? Kwa hiyo liweke sawa ili watazamaji wapate faida. Kwa hiyo shida ni uwanja, wachezaji kukata pumzi, au tatizo lilikuwa kwa kocha kuto kuwaona wachezaji kama wamekata pumzi, kuwabadilisha?
Swali zuri. Nasemaje? Yaani na hoja yangu ya msingi ielewe kwamba jichukulie wewe mfano wewe, huo mtu akukimbia kufanya mazoezi. Kimbia kila siku eneo dogo. Kila siku eneo dogo ndo mazoezi yako. Siku ukipelekwa ukakimbia eneo kubwa utakata pumzi.
Lazima uteseke.
Lazima uteseke, ndio tafsiri uwanja KMC mdogo, na ndio maana Simba na Yanga magoli mengi wanashinda KMC, sio uwanja mwingine. Nisikilize vizuri, uwanja KMC ni mdogo, kubali usikubali. Hatumaanishi kwamba Simba na Yanga hawezi kushinda viwanja vikubwa. Hatumaanishi kwamba Simba na Yanga hawezi kupata matokeo viwanja vikubwa, lakini asilimia kubwa viwanja vikubwa Simba na Yanga wanateseka. Mechi ya Yanga na JKT mnaikumbuka?
Naikumbuka.
Unaikumbuka Yanga na JKT? Uliona Yanga performance yao uwanjani? Boka ulimi huu. Boka anakimbia ulimi huu. Katikati asisikii shughuli hamna. Uwanja kubwa. Wachezaji wa KMC kaanza kama kifuu. Huo ni ukweli. Yaani ukubali msikubali, huo ni ukweli. Jana Fadlu alishindwa kugundua hilo swala mapema. Na ndio maana aliwaacha Ngoma na Kagoma acheze muda wote. Angefanya sabu mapema.
So uwezo umezidiwa.
Ni sio uwezo. Angefanya sabu mapema. Fadlu Fernandez, unaona Kagoma kashafeli katikati pale. Ashachoka. Kwa nini usimtoe Kagoma au Ngoma ufanye sabu ili tupate ball balance katikati. Katikati ya uwanja tumezidiwa kiungo.
Ila walionekana kudominate kwenye kipindi cha kwanza katikati.
Sasa ndio kipindi cha kwanza. Kuna kipindi wachezaji wanachoka. Mchezaji akishachoka anafanya sabu. Ukishafanya sabu timu inafanya nini? Sikiliza. Sisi hatushindi ushindi wa jibusti.
Nye.
Hatushindi ushindi wa jibusti.
Una maana gani?
Hatushindi mechi za discussion. Sisi mechi zetu za ligi kuu. Hatuna mechi za kirafiki. Simba sisi hatuna urafiki kama M23, sisi ni waasi. Hatuna urafiki kwenye sisi hatuna urafiki kwenye ligi.
Una maana gani Mandala?
Yani Simba tukishinda goli ni la kwetu sisi. Tofauti na wale wakishinda kusoma jezi jibusti, sio sisi. Sisi hatupangi matokeo. Sisi tunacheza ligi kuu. Simba tunacheza ligi kuu, na ndio maana kila mechi kwetu sisi ni dabi, na kila kitu kinatujenga sisi. Wachezaji wetu wanakuwa na confidence kupata nini mechi challenge.